Ni siku ambayo inasherekewa duniani nzima, ambayo kila mtu, mashirika pamoja na watu binafsi wanashirikiana na community members kusafisha mazingira yao. Hili tukio ni ambalo tungependa kulifanya kila mwaka. Hii ni mara yetu ya pili kulifanya. Kwa hiyo hii ni njia pekee ambayo tunaweza kufikisha ujumbe wa kuambia watu, kuwaelimisha kuhusu utunzaji wa mazingira kuanzia manyumbani kwao, mitaani kwao na hatimaye mahali pao pa kazi. Na vile vile tuliagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama wadau wa hapa mkoani Mtwara kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kudhibiti taka ngumu. Kwa hiyo tukaamua kuchukua nafasi hii kuelimishana, kukumbushana na watu tunaoishi nao hapa Msimbati, kata ya Msimbati.
Wanafunzi walivyoimba hapa, tudumishe mazingira katika maeneo yetu. Sisi wanafunzi tunaokaa majumbani tuwe mabalozi, tusiruhusu uchafu katika nyumba zetu. Ukiona uchafu uokote, uweke sehemu sahihi, ili mazingira yakiwa safi na afya zetu zitakuwa nzuri.
Tarehe 17 siku ya usafi duniani, tumeshirikiana kufanya usafi na wanafunzi wa shule zote za kata ya Msimbati na sekondari na shule za msingi, lakini pia wafadhili ambao wametufadhili kutupa majezi na kuratibu zoezi zima la usafi duniani, watu wa kampuni ya gesi Mwana ni Prom ambao wanachimba gesi na kuzalisha gesi eneo la kata ya Msimbati. Tunawashukuru, lakini pia tumesema inavyotaka ilani ya Chama cha Mapinduzi na mama kwamba tufanye usafi, tumewakilisha kwa kata hii ya Msimbati, na hao wa M&P kila mwaka tunashirikiana nao kufanya usafi kwenye mazingira ya kata ya Msimbati.